Mwenye nyumba. Maana kuna watu naambiwa hawagusi. Sasa
Wewe dogo.
ndio Shedula. Habari yako katibu wa shea? Salama, mimi mkuu wa mkoa. Nipo kwenye eneo linaitwa Kokobelo hapa. Na niko na mmiliki wa Kokobelo.
Naam.
Unaitwa nani?
Miraji Ramadhani Hussein.
Anaitwa Miraji Ramadhan.
Maarufu Tom.
Umaarufu Tom. Ameniambia kuwa ana ruhusa ya kupiga mziki mpaka saa 8 ya usiku. Ruhusa hii amepewa na nani? Unasema hakuna? Mmemruhusu mwisho saa ngapi? Yeye anasema ameruhusiwa mpaka saa 8. Hajaruhusiwa mpaka saa 8. Sheria ndio hiyo ya mwisho saa 6. Haya, naomba asikie sauti yako uongee naye.
Mchamsikie.
Haya, anasema amekusikia, lakini yeye ndo anasema kwamba ruhusa alionayo ni ya kwenu mashia, ya kwamba mmewaruhusu wapige mpaka saa 8. Mimi kwa ufahamu wangu, aha.
Rocks ambao tunaifanya hapa. Mmoja yupo Ita. Kuna huyu tu mmoja ambaye hajasajiliwa. Na mimi leo nimepigiwa simu Baraza la Sanaa.
Yule,
Nipeleke ma DJ wangu wakasajiliwe. Kwamba jana ulikofanyika kikao lakini mimi sijapata barua ya aina yoyote.
kwa nini lakini unatumia ma DJ waliokuwa hawajasajiliwa kupiga mziki kwenye
Mimi mheshimiwa, ma DJ wa kwangu mimi wanaopiga Full Moon Party Kanda Rocks ndio ambao nawatumia mimi.
Mimi usiniambie la Full Moon.
Na wamesajiliwa.
Nikikamata la Full Moon nitachukua hatua kwa Full Moon.
Wamesajiliwa.
Mimi nataka la leo tu.
Wa leo ni dogo tu hapa, sijui yuko mjini kwa sababu yule DJ yale yuko busy.
Haya. Yuko wapi yule askari wangu polisi? Wewe jina lako nani?
Sijui.
Wewe umefuata nini?
Mimi sijafuata chochote.
Ngoja. Unasoma?
Nasoma.
Skuli gani?
Skuli ya Nungwi.
No.
Wewe dogo wewe.
Sio kazi yako. Ngo.
Hebu tulia.
Dada.
Subiri, mwache.
Ondoka wewe. Ondoka wewe. Ondoka wewe. Ondoka wewe.
Subiri, alafu sasa huyo kwenye nyumba yupo.
Muondoe. Huyu mwambie ondoe. Kaa hapa. Jina lako nani?
Sasa subiri
No, ngojea.
Jina langu Yusufu Heri.
Jina?
Yusufu Heri Haji.
Yusufu Heri Haji. Unasoma skuli gani?
Skuli ya Nungwi.
Skuli ya Nungwi. Darasa la ngapi?
Sasa hivi marudisho darasa la 4.
Uko darasa la 4. Una miaka mingapi?
Na mwaka 13.
10 na ngapi?
13.
13. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi ni saa ngapi?
Hebu msaidieni, sasa hivi saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8. Unafahamu kwamba kwa umri wako na kwa sababu ni mwanafunzi
na kaingia vipi?
Nishafahamu. Lakini mimi namuombe nimeenda nda zangu tenda skuli. Sinajia tena kuanzia leo maboni na muziki. Sababu mimi ilikuwa mmoja tizama tu, sababu mmoja tizama tu starehe ya muziki fresh mmoja enjoy. Lakini mimi kesho nakwenda skuli.
Kesho utakwenda skuli. Wewe una miaka 13 uko darasa la 4. Maana yake ulitoroka au unatoroka shule, si ndio?
Sijatoroka.
Hujatoroka. Kwa nini ukawa la 4?
Gani? Ndio
Sogea hapa hapa.
ilikuwa nasomeza mafuta hawa 15.
Una miaka mingapi umesema? 15. Umesikia mwenye nani?
Ndio.
Ana miaka mingapi?
15.
Sheria inasema muziki waingie miaka mingapi?
18 mwisho.
18.
Haya.
Karuhusiwa na nani huyo?
Sijaruhusiwa na mtu yoyote.
No, hebu fungua hii. Hiyo stika, hii stika umepata wapi?
Stika mmaipata nje mmalipa
Wewe umepata? Umelipa nani amekulipisha?
mmoja na wenzangu wale wawili wale.
Lakini pia umepitishwa muda wa kupiga muziki. Na leo nimekuja, taarifa nilizonazo, muziki umepigwa mpaka saa 7 dakika 47. Ndivyo? 7 dakika 47, kinyume na sheria. Hii maana yake ndugu yangu ni dharau. Na ni dharau ya mamlaka. Kwa maana ya serikali sasa imekuwa sasa inadharauliwa. Sasa serikali kama serikali si chombo cha kudharau.
Ni cha kusimamia sheria na taratibu. Tumeelewana? Sasa kwa msingi huo ambao nimeueleza kwamba nilishakuja kutoa onyo, onyo halikufanya kazi, kwa sababu lingelifanya kazi onyo, heshima ingelikuwepo. Na kama heshima ingelikuwepo, maana yake utekelezaji wa majukumu yenu ungelifuata utaratibu uliowekwa. Sasa kwa msingi huo, leo tarehe 31, kwa sababu tuko saa 8 sasa hivi na nusu, karibu 9. Kesho tarehe 1 ninakupa kesho ufanye shughuli zako. Baada ya hapo mwezi wote wa Aprili tutasita kufanya shughuli hapa, hakutaendelea shughuli mpaka Mei. Ninasimamisha kwa muda wa mwezi mmoja. Nikiwa sikujiridhisha, hata baada ya mwezi mmoja nitakuja kufunga tena. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu.